Sisi tumepata tumaini la ufufuko. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, lakini alituahidia uzima wa milele. E Bwana, uzima umini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu, nayo makao ya hapa duniani yakwisha bomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huwachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake sadaka safi wakutolee. Basi tunakuomba, e Bwana, uvitakatifuze dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa huyo Roho wako Mtakatifu, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akikushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."